Mwenzangu haya nao makubwa nimekutana nao Mbagala, maana mimi nimeyasikia mpaka nimechoka. Mwanamke huyu kamkaribisha hawara wa mumewe nyumbani. Mimi sielewi, lakini mwenyewe anavyodai anasema alikuwa anamuona anakuja kuja, kikitokea sherehe kaja, kikitokea hichi kaja. Akamwambia bibi, usipate shida, wewe naona hapa unapapenda, hamia tuje tukae hapa, hapana bwana. Na wewe mwanamke mwingine bila kuwaza mara mbili kahamia kweli. Kwa hiyo wakawa wanalala chumba kimoja, yeye na bwana na bi mkubwa. Akapata ujauzito, alikuwa mjamzito. Bi mkubwa alimwona akiwa mjamzito, akamwambia sasa wewe tayari mjamzito, kwa nini ukae mbali? Naona una shida sana na familia hii, njoo tukae wote. Kwa hiyo huyo ndo akawa amekuja anakaa wote, lakini kiukweli mimi nimeshangaa, sijawahi kuona moyo alokuwa nao huyu bi mkubwa. Sijui yani, sijui amefikiria nini, lakini mwenyewe anasema alimkaribisha mpaka mke mwenzie anajifungua, anasema akamsaidia hospitali kwenda kumpelekea chakula, anajifungua kwa operation, akawa anampelekea mtori na nini, lakini matokeo yake bi mdogo anaanza kumwambia kwamba mke mkubwa alimwekea sumu kwenye chakula na maneno maneno hapo ndani, maana ni nyumba ya familia ambako anaishi, yani mwanaume anaishi nyumbani kwao kwa mama yake na ndugu zake. Mara agombane na mtoto wa wifi, mara hivi, yani tafrani imeenda imekuwa ugomvi mpaka wanapelekana polisi. Sasa wala hata nisikuchoshe, hapo yupo wifi, yupo na huyo mke mkubwa ambaye ndo alimpokea mke mwenzie, akamkaribisha nyumbani kwake, kitandani chumbani kwake. Sikiliza pambe hilo lilotokea Mbagala uweze kuona maneno bibi watu na mambo yao. Usiache kuitembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe ili uweze kuyajua na kuyaona mengi zaidi. Ikawaje sasa?
Sasa akaenda katika pitapita zake akakutana na binti. Kutana na binti wakapeana ujauzito. Bi mkubwa akampokea bi mdogo.
Alivyoletwa
Walikuja, yani huyu mwenyewe aligundua yule mwanamke. Alikuwa anakuja hapa kaa kusalimia anaondoka. Siku hiyo akambana. Mbona una mimba na naona kama una mahusiano na mume wangu? Bi mdogo akasema kweli hii mimba ya mdogo yani ya mumeo Imana baba Melisa.
mumewe.
Sawa sawa. Akamwambia sasa mimi naomba unaishi na nani Temeke? Naishi mwenyewe. Utaishije mwenyewe na hali kama hiyo? Hapo ambakiza miezi miwili ajifungue. Hiyo mwezi wa 6, yule anajifungua mwezi wa 8. Akamwambia njoo tu tukae hapa wote. Wote mke mkubwa anamwambia mke mdogo, njoo tu tuishi hapa, mimi nitakuangalia.
Mke mkubwa anamwambia hivyo mwanamke wa
Ila ninachoomba, akamwita mwite bwanako. Wakakaa. Akamwambia ninachokuomba, zaeni mtoto wenu, mlee mtoto wenu, lakini hapa ndoa mimi sitaki mke mwenzangu. Basi wakakubaliana hivyo, na yule binti akahamia hapa. Kakaa siku zote hapa, kashikwa uchungu hapa. Mama yangu mimi ndo kahangaika na bibi huyo bi mkubwa.
Kumpeleka hospitali.
Hospitali hadi kapokelewa, hadi kapigwa operation, mtoto kazaliwa. Hapa ninavyoongea mtoto anaenda miaka 2. Anakaa papa. Kukaa hapa sasa alipojifungua mimi nikawaita kikao. Nikamwambia kama huyu mwenzako alivyokupokea, naomba kitu kimoja tu ninachotaka. Muheshimu huyu dada. Hiyo roho ya huyo dada hata mimi hapa sina. Basi sana nimekusikia wifi hapa na hapa, tukakubaliana vizuri tu, tukaacha. Sasa yule binti baada ya kuzaa, sasa yeye alikuwa labda anataka ndoa, akili yake ilikuwa ndoa. Alikuwa anaishi humu ndani nyumba hiyo, huyu bi mkubwa nyumba yake ile kule na mume wake. Huyu akanaishi ndani na mama. Akaanzisha vurumai la maana. Tukaja tukalisuza, tukalipoza. Nikamwambia shida yako nini kukaa humu ndani? Basi tutakupa chumba huko. Mpangaji akahama akapewa chumba chake. Hapo tunapoongea hivyo, huyo bi mdogo kaja na mtoto mkubwa ambaye yuko la kwanza wa kwake yeye huko alikoolewaga akaachika.
Wa kwake yeye.
Tukaenda hiyo. Sasa mkakaangu naye kidogo mambo mengi. Huku na huku akaja mwanamke watatu na mtoto.
Mwanamke wake tena?
Watatu na mtoto. Kuja mwanamke watatu na mtoto. Bi mkubwa maskini yuko kule kaka. Yeye kule sababu yule alivyofika akafikia kwa mdogo wangu mwingine kule na yule mtoto. Kuangalia wale watoto hata nikuonyesha picha pia baadaye. Wanafanana afu wampishana kidogo, ile ukiweka utazani mama mmoja. Basi yule kumuona akamfuata yule mwanamke akahisi, akamfuata kule, akamwambiaje? Mimi naitwa, akataja jina langu mimi. Mwenzangu naitwa nani? Yule akamwambia mimi naitwa Shia. Kumbe habari za Shia alizishawahi kuzisikia. Akamfuata huyu. Twende tukampige mke mwingine kaletwa kule. Kaleta mtoto naye. Vurumai likavunja vyombo vyote huko ndani, anataka hadi vunje TV. Huyu ulivyokuja mbona huyu hajakupiga? Yule kaja kutuletea mtoto, hana mpango na huyu mwanaume. Alisema kesho sipo, huyu mtoto wa damu yao. Basi yakaisha, kaomba msamaha. Sasa hii ya juzi ndio ilikuwa ngumu zaidi. Kaja na vitu vitatu anavitaka. Either tumpe nauli aende kwao, Moshi. Tumpangishie chumba na mahitaji yote au ndoa ya haraka sana.
Mm.
Ndoa ya haraka sana. Mama mchawi kwa sababu mama yangu anataka kumtoa kafara mtoto wake.
Ndio anavyosema.
Ehe. Mamangu mchawi. Vile anavyomrekebisha uchafu nini hivi. Kwa hiyo anamwambia mamangu mchawi anataka kumtoa kafara mtoto wake. Mke mkubwa mchawi ndio hivyo kwa sababu alivyokuwa amejifungua hospitali, mke mkubwa akabeba chakula hadi hospitali. Kufika hospitali akachukua kile chakula akaweka kwenye sahani.
Mtoni.
Mtori. Mtori ukamwagika. Mtori ulipomwagika paka akaja akaula ule mtori, paka alikufa pale pale. Kwa hiyo huyu alimwekea sumu. Alivyokuwa anapendwa na huyu, yani ushahidi hata majirani wote, hata hao wapangaji wengine ukienda kuuliza. Kwa kweli mimi kila siku namwambia wifi yangu, hadi leo nimetoka kusema hiyo roho yake. Mimi tu huyo kipindi tu mume wangu sasa hivi alivyokuwa mchumba, na nilikuwa na wivu kuliko. Yaani sasa hivi mume wangu aniletee huyu, alisema na anampenda, sio kwa kupretend.
Mm.
Sio kwa kupretend dadi anavyokuambia.
Mm.
Uje mapenzi ya kupretend yanafika sehemu unaona kabisa huu ni uongo eh?
Mm. Mm. Mm.
Lakini huyu kiroho safi.
Yeah.
Kiroho safi.
Huyo mwanamke nilikuwa namjua anapokaa na maisha yake yote najua.
Mm. Yaani mlikuwa mnafahamiana kabla.
Alikuwa anakaa hapo tu nani mtaa wa pili.
Ah.
Unaona, kwa hiyo kwa anakuja hapa analeta visheti hivi. Anakuja na rafiki yake anacheka kaka, ambaye ni mume wangu, anamuita kaka.
Mm.
Kaka kumbe ndo mahusiano.
Mm. Unatembea.
Mimi nika sijui. Sasa anavyoitana vile kaka, mimi nikachukua nini ndo nikasafiri.
Mm.
Nikaenda zangu Morogoro. Kumbe huko mahusiano yakaendelea mpaka wakapeana mimba.
Yakaendelea.
Nimekuja kumuona kwenye birthday ya mtoto wa wifi yangu.
Mm.
Nikasema, huyu dada si ndo alikuwa anakaa hapa?
Mm.
Mbona ana mimba? Na alikuwa na mahusiano na mume wangu. Tulivyorudi kwenye happy birthday, tukaingia hapo chumbani nikamuita. Nikamwambia wewe, hili mimba ni kubwa, lakini ni ya mume wangu. Akasema kweli.
Mm.
Nikamuita, nikamwambia kama wewe, kwa sababu nilikwambia sipendi nikuone hapa na sitaki ukae hapa, ila wewe kila kionekanika pati unakuja.
Mm.
Kama unapenda kukaa hapa, basi njoo ukae ule mimba yako.
Mm.
Ukishajifungua mtoto akikua utaondoka, lakini mimi ndio sifanyaje, sitaki kusikia wala habari zozote za sheria sijui nini kuhusu wewe na mwanao, sitaki nini kuzisikia, kwa sababu kwa amepanga mtoto akizaliwa wakanue mbuzi wachinje, mtoto atoke 40.
Kusikia. Mm.
Nikasema hizo habari sitaki kuzisikia.
Mm. Kwa kaa anakaa humu ndani.
Akawa anakaa humu ndani.
Na wewe upo humu humu.
Ehe, wote tulikuwa tunakaa humo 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 chumbani humo humo.
Wanalala wote
Mnalala chumba kimoja?
Hicho tu nikasema mimi utalala hapa kwa sababu tunapenda kuishi maisha hapa. Sababu naona mimi ninavyoishi hapa, unaona kama mimi nafanyaje?
Na faidi.
Na faidi. Njoo ukae uishi.
Kuwa naye alivyokuwa na akili ndogo naye akakubali anaingia analala nawe.
Ehe, anaingia nalala. Na saa nyingine natoka asubuhi mimi kama nikaona nitafute zangu kazi nifanye.
Mm.
Nikaa namwacha hapo, nakuta nalala hapo, anatandika kitanda, nachukua nguo nje, anatoka nje kufua. Mimi nikirudi nakuta kishafua nguo nini, mtoto wangu anafua nguo, mtoto wangu anafua nini.
Hadi za kwako?
Sasa alivyoumwa uchungu sasa ndo alivyoenda huko hospitali, ndo anasema hayo maneno kwamba mimi nilimwekea sumu kwenye mtoli mpaka alivyokuja akala kile chakula akafa hapo hapo pale.
Hospitali. Mm. Mm. Kwa hiyo kutoka kujifungua bado akawa anakaa kwako.
Akana kaa hapo na akana anahudumiwa yani hapa hapa.
Mm. Chumbani kwako huko huko?
Akaenda kukaa kwenye chumba cha wifi yangu kwa sababu na mtoto hawezi kulala pale na mtoto kwa sababu ni mdogo.
Mm. Kwa na mume naye kana analala huko?
Analala hapo.
Mhm. Hatari ya kiamu. Wewe ulikuwa umii?
Kwa sababu nikampigia mamangu simu nikamuelezea. Akasema mama akasema kuwa na roho ya imani.
Mm.
Mungu tu atakusaidia. Kwa sababu laiti ungekuwa umewatendea mabaya au ushawahi kuwatendea chochote kile kibaya, Mungu atakuonyesha.
Mm. Mm. Mm.
Ila kama hujawatendea mabaya, Mungu atakuonyesha tu.
Mm. Mamako mtu wa dini?
Haya.
Mhm.
Akasema uwe unasali. Unasali ambayo inabarikiwa, amka saa 8.
Mm.
Akaniambia kuna mstari fulani fulani soma, Mungu tu mwenyewe atajibu maombi yako.
Mm. Mm.
Na kila ndugu yangu nilikuwa nampigia namuelezea, ananiambia hivyo.
Mm. Watu wa imani sana basi.
Kwa unasali, ukabidhi kila kitu Mungu.
Mm.
Mungu tu atafanya.
Mm. Wewe umezaa naye watoto wangapi mama?
Wawili.
Wawili. Na ana watoto wengine?
Anavyodai yeye kwamba ana watoto wengine nje, lakini sijui. Kwa sababu mimi namjua huyu hapa ambaye mke wake kwa anakaa hapa na huyu mwingine ambaye ametoka Mtwara ameletwa. Nikamwambia mwenyewe nimekuonea, nimeponea huruma kwa sababu una mimba kama hivi, utazaa mtoto kwa tena anazaa kwa operation.
Mm.
Atakaye kuhudumia nani? Njoo kae hapa. Lakini ndio
Na baada ya kujifungua ukamhudumia?
Nilikuwa namhudumia tu kama tunaenda kumsaidia mtoto.
Mwanzo mwisho.
Yaani nimemhudumia hadi mwisho, yani kuanzia alivyojifungua mpaka mwisho.
Yote.
Hadi suna ya mtoto.
Anafanya biashara, anamwachia mtoto nyumbani.
Unaona?
Una moyo wewe.
Anaondoka asubuhi, anaondoka alfajiri saa 10, anakuja kunigongea mtoto wangu, mimi nakaa naye. Asubuhi anaamka mtoto wake, kama kanisaidia usafi, namuogesha, nabadilisha nguo, kuna uji kama nimepika nampa mpaka mamake atakaporudi.
Mm.
Na hata kama akirudi hana muda na mtoto. Ambaye anakuwa yeye yuko busy na nini na biashara.
Mm.
Mimi nakuwa na yule mtoto namwangalia, nampa chakula, nakula.
Mm. Mm.
Ndio anakaa na yani hayo maneno ya uchawi na kwamba anaambiwa wapangaji. Mimi kama mimi haji moja kwa moja kuniambia, anaambiwa wapangaji.
Mm. Mm.
Naomba msimuone yule dada ni mchawi kama nini.
Mm. Sasa juzi lakini hakugombana na wewe.
Hapa.
Aligombana tu na mtoto wake.
Aligombana mtoto wifi yangu, ndo sasa ndo anaanza kusema maneno yote hapo. Anapoenda kwenda huko serikali za mitaa, ndo anaweka baada ya kuongea leo, yani aliyofanya, anaenda kuongea mambo mengine tena ni ya uongo, sio ya ukweli.
Mm. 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 Sasa wakati huo mnalala wote chumba kimoja na mume wenu, ilikuwaje kwenye swala la nani? La ndoa?
Hapo.
Ilikuwa hamna. Wote mnalala kimya kimya.
Ni kwamba yule mwanamke anamlazimisha kwamba yani anatumia yule mtoto, analazimisha ndoa. Na mdogo wangu anamuuliza huyu amkubalia muoe yule.
Tena
Lakini sisi humu ndani kama sisi wote familia hatumuhitaji. Yule mtoto atahudumiwa kwa muda wake na akikua atatafuta ndugu zake. Yale kawaida huwezi kumuita mamangu mchawi, huwezi kumuita mtoto wangu muuaji.
Mm.
Kashamwambia wapangaji, hao wote wananichekea lakini wote ni wabaya sana.
Mm.
Sasa kama sisi ni wabaya tungekaa naye yani tangu mimba mpaka mtoto miaka 2 kweli?
Ah.
Ndoa sasa. Yani hadi huko kupelekana polisi, kinachotakiwa hapo ni ndoa.
Mm. Anataka olewe.
Anataka olewe.
Na mke mkubwa hutaki.
la ndoa mimi siitaki kweli.
Na mume unampenda.
Sababu nimetoka naye mbali.
Umetoka naye mbali. Mm. Anampenda sana mume wake huyo.
Anampenda na kumheshimu na ni mtoto ambaye amefundishwa kwao. Ingekuwa mtoto wa sasa hivi msichana gani mkute hivi?
Thubutu.
Tena sasa angeshaambiwa nenda kwa mganga kaloge. Basi ndio hivyo dagea. Hapo sasa hizi ndio tunasubiri kesho. Bi bwana ameitwa huko.
Nende kwa.
Sasa ndio nimemwambia na wewe usimwache mume wako aende mwenyewe, waende wote waongozane akasikilize.
Jibu lake kubwa. Kwani umefanya mambo kama haya? Huoni kama ni kudhalilishana? Akamwambia mke wangu nisamehe, mimi bado nakupenda ila tu ni shetani kanipitia.
Mm.
Nikamwambia sasa kama shetani kakupitia, mtoto ndio kishakuwa. Mruhusu aondoke, wewe lea mtoto wako.
Mm. Mm.
Si shetani kakupitia.
Ndio, umempa mimba.
Na basi mruhusu nini aondoke akalee huko. Na wewe mtoto wake mwingine, kama wewe unaweza kumlea mtoto wako kwa sababu kamlea toka mimba mpaka mtoto anazaliwa na mpaka sasa hivi anatimiza miaka 2.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana unaweza kumlea mtoto wako.
Mm.
Basi mruhusu aondoke yeye akaanze na maisha yake mengine.
Mm.
Anasema subiri kwanza kidogo mtoto kwanza akue. Nikamwambia ukiendelea kumweka hapa mtoto akue mambo atakuwa atazidi kuwa makubwa. Yaani ana mambo ile ya kuforce ya kucommand. Kwamba hata kama mwanaume hana, yeye hilo halijui. Yaani yeye anajua kwamba mwanaume siku zote yeye anacho.
Mm.
Akisema anahitaji hela kiasi fulani, anataka apewe.
Anataka apewe.
Nahitaji mtoto anaumwa, nataka pesa niende sasa hivi hospitali. Hata kumwambia subiri kwanza kidogo, nifanye nitafute nipate hela nikupe mpeleke hospitali. Yeye hilo hataki kusikia. Anataka apewe hapo hapo. Yaani anapoongea apewe hapo hapo.
Mm.
Yaani hii ya leo ni fundisho. Sisi wanawake tumeumbwa na mioyo ya huruma sana. Lakini unapompokea mke mdogo, angalia. Watu tunabadilika. Anaweza yeye ndo akawa, yani badala ya wewe kisu kwake, yeye ndo akawa kisu kwako. Kwa hiyo jamani, tujifunze sana na tuwasie waume zetu wasitunyanyase kihivyo. Amekuchoka akupe talaka yako, mwachane kistaarabu. Sababu sisi tunavyovumilia, tunavumilia sababu ya watoto wetu.